Bwana asifiwe. Ningependa tuombee taifa letu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumkumbuke rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake, ili ya kwamba Mungu aendelee kumsaidia, kutuongoza tena katika kipindi hapo kimebakia miaka 5, na tuendelee kuabudu kama hivi. Bwana asifiwe sana. Kama hakuna amani, hakuna mkusanyiko kama huu. Mkusanyiko huu ni kwamba kuna amani ya Mungu iko Tanzania. Basi tuombe kwa ajili ya amani Tanzania, na nitamkaribisha Askofu Masinga atuongoze kwa kifupi kwenye maombi ya kuliombea taifa, ikiwa ni rais wetu na serikali yake. Karibu Askofu Masinga.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla sijaomba niseme mambo mawili tu. Na naomba sana moyo wa kukubali yale ambayo Mungu amefanya. Bwana tukuzwe. Bwana tukuzwe kanisa. Moyo wa kufanya nini? Kukubali. Hata watoto naomba wakubali. Kwa sababu mtakapokubali mtafungua mlango wa kuendelea mbele. Nimejisikia furaha, furaha, furaha sana. Jana usiku nimewauliza hawa wapo? Jana usiku. Na nilimwambia Mapanga nataka kuwaona. Kama hawaji nataka nifike nyumbani niwaone. Mungu awabariki sana. Kanisa, nataka kusema hivi. Najua sipotezi wakati. Mara nyingi wachungaji wametumia muda wao kwa ajili ya watu. Kwa hiyo watoto wamekosa mchungaji. Ni rahisi kusema mtoto wa mchungaji ni mlevi. Kumbe ule wakati ambao angemsaidia mtoto wake alikusaidia wewe. Hivyo ninawaomba sana kanisa hili, kwa neema ya Mungu, asiwadanganye mtu. Unajua ni rahisi tu shetani kuibuka hivi na hivi, watoto hawa sijui nini na nini. Usidanganyike kabisa. Naomba muwakumbatie hawa. Nawasihi sana muwakumbatie hawa. Ninyi mnaweza mkawa mnataka wawakumbatie nyie, lakini umefika wakati kanisa, naomba muwakumbatie hawa. Maana Biblia inasema ampendaye mwenye kuzaa lazima mpende na aliyezaliwa na yeye. Na watoto, hakuna njia nyingine. Naomba muilinde kazi ya mama. Naomba sana sana. Alitumia fedha yake kuhakikisha kazi inaendelea. Naomba mtumie fedha yenu kuhakikisha kazi inaendelea. La pili ni hili. Unajua kibiblia mkipiga makofi huwa kuna uzuri wake na hatari yake. Nyakati zote hata mfalme alipotawaza, walipopiga makofi, maana yake yeye ndiye mtawala sasa. Nimesikia mnasema mna mchungaji kiongozi, mna askofu wenu, na wote mnapiga makofi. Si ndio? Si ndio? Sasa muache ubabaishaji. Kama mmekubali awaongoze, naomba mkubali na mpokee muongozwe.
Amen. Yes. Yeah.
Kama ilivyo katika nchi, huwa rais ni mmoja tu. Sasa mkisema mchungaji kiongozi, halafu mnasema labda tuna wachungaji wengi, hawa wachungaji wengine mkubali kuongozwa.
Amen.
Nazungumza kama mzee, nazungumza kama kiongozi. Kwa muda wa miaka 44 nimekuwa kiongozi.
Sema baba, sema baba. Yeah.
Nimekuwa mchungaji miaka 3 tu, lakini miaka yote nimekuwa kiongozi. Na hivi ninavyozungumza, mimi nina makanisa mataifa mbalimbali, na huwa ninafungua makanisa mbalimbali sehemu mbalimbali.
Na nchi zile huwa wakishindwa huniita, hata kama ni kwa serikali zao huonana na mawaziri na huwa tuna.